Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi naweza nikasema ni fundi kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Tunatengeneza keji, hizi local keji ambazo zinaweza kusaidia katika swala zima la ufugaji. Leo nimeamua kutoa video hii ili niweze kuwafundisha baadhi ya watu ambao wanaweza kufuga katika mabanda na ufugaji wao wa kawaida. Nadhani mnaweza kuona hawa ni kuku ambao tulikuwa tuna mteja wetu ambaye alikuwa anawafuga kwa njia hii hii ambayo mnaiona, lakini baada ya kupiga simu tukashauriana, tukaweka mambo sawa, tukamshauri kwamba kuna sababu za kutumia cage ili aweze kupunguza gharama katika utendaji kazi wake. Sasa kwa mfumo huu hapa ambao mnauona ya hivi, unaweza ukafuga kuku, lakini ni mfumo ambao sio rasmi. Kwanza, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wewe mfumo usiwe rasmi, namaanisha kwamba hawa kuku ni rahisi sana kupata magonjwa. Magonjwa haya yanapatikanaje? Kwa kutumia gata, kwa kutumia zile drinka zao za maji ambazo zinaweza zikawa na chembechembe ya kinyesi ambacho kinyesi kikawa kimeasiliwa, kikawa kiko infected. Pia kwenye zile fida zao za chakula, kuku anaweza kawa amekuwa infected, ana labda na ugonjwa wa kuhara, akaweza kunyea kile chakula kwenye zile fida, halafu ikawa sababu ya kuambukiza banda zima. Kwa hiyo ukiangalia mifugo jinsi walivyo wengi hivi, inaweza kuwa ndo sababu ya kuweza kuwapoteza moja kwa moja. Jambo la msingi la kwamba ili uweze kufikia malengo yako na usiweze kukutana na adha kama hizi, kwanza kwa jinsi tunavyoona ya hawa kuku wapo, lakini tukiangalia chini ya hawa kuku walikuwa wamewekewa maranda. Haya maranda yana vumbi. Kwa hiyo kwa tafsiri hii, huu ufugaji sio mzuri kwa sababu unaweza ukasababisha wewe mtaji wako kupotea kabisa na usiweze kufikia malengo, au kukukwamisha kuona changamoto zimezidi katika ufugaji na usiweze kufika pale ambapo ulikuwa umekusudia. Sasa tukawa tumekuja kumtengenezea cage. Hii ni cage ya kuku 300 ambayo inaweza kuwabeba hawa kuku, japo sio wote, lakini inaweza kupunguza zile athari za hawa kuku. Tukiangalia upande wa pili pia kuna keji ambayo ni ya kuku 400. Maana yake hawa kuku jumla wako 700 na tumeweza kutengeneza keji za kuku 700. Ukija kuangalia hizi keji jinsi zilivyokaa kwenye banda letu, banda limebaki kuwa kubwa sana, uwazi upo, tunaweza tukaendelea kufuga zaidi ya hawa kuku. Jambo lingine la kuzingatia katika matumizi ya hii keji kwamba mpaka sasa hivi hii keji inaweza ikapunguza mfumo mzima wa chakula, usiweze kutumia chakula kingi katika ufugaji wako. Kitu kingine, zile mnazoziona nyuma hizo nyekundu ni hizo ni nipples ambao ni mfumo wa maji. Kwa hiyo kwa mfumo huu hapa jinsi tunavyouona ni moja kwa moja unatuonyesha sio rahisi magonjwa ya kuambukizana yakaweza kupitia katika mfumo huu hapo wa nipples. Na hizi gata kama tunavyoziona, hizi ni gata za chakula. Katika mfumo huu hapa sio rahisi kuona kwamba hawa kuku wanaweza kuambukizana kwa kunyea kichakula, kwa sababu ili kuku aweze kula ni lazima apitishe mdomo, apitishe shingo kwenye hizi wire mesh ndipo akifikie chakula. Lakini chini, tukiangalia chini ya hii gata tunaona kuna kikapu. Hichi ni kikapu cha mayai ambapo mfugaji huyu kama angeamua kufuga chini moja kwa moja, manake angeweza kupata adhabu ya kusafisha mayai kila siku ambayo akipita bandani akianza kuokota yale mayai. Ingekuwa sio rahisi yeye kufikia madhumuni yake. Na yale mayai, katika mayai 20 au 30 ni lazima mayai 5 au 4 yatakuwa yamedonyolewa na kuvunjika vunjika. Sasa hapa atachukua mayai yakiwa salama kabisa. Hawa kuku tunaenda muda sio mrefu kuwapandisha tuwaweke kwenye keji, kwa sababu tayari tumekwisha zitengeneza hizi keji na hili banda liko katika viwango vizuri kama tunavyoweza kuliona, limejengwa vizuri ya linapitisha hewa, mwanga kwa uzuri zaidi. Jinsi tunavyoliona hili banda limekaa vizuri na bado linahitaji keji zaidi ya hizi, manake ili libebe tathmini ya keji zote lazima keji ziwe za kuku 1500 na hawa ni kuku 700 tu. Lakini kwa jinsi mnavyoona hawa kuku 700 tumeweza kuwafungulia, wengine wametoka nje. Hawa ni kuku wa mayai 700.
Lakini mnavyoona kwamba walikuwa wamejaa tayari kwenye hili banda, lakini sasa kwa sababu keji zimetengenezwa watakuwa wameacha nafasi kubwa sana kuongeza kuku wengine. Kwa maana hii, huyu mfugaji ana faida au ana uwezo wa kuendelea kufuga kuku wengine. Ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu, tunawakaribisha katika ofisi zetu, tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Pigeni simu tuweze kuwasiliana, tuweze kuboresha swala zima la ufugaji. Asanteni.